Alafu sikia, nataka kujua kuhusu lile tukio lililofanyika pale ba. Yule kaka ni nani?
Kiufupi mimi simfahamu yule jamaa. Umenielewa?
Sijakuelewa. Aumfahamu? Akuite bosi, akalipa na bili, isitoshe na kaondoka na wewe tena kwa heshima zote, afu naniambia haumfahamu.
Tina, nakupenda. Siwezi kukudanganya chochote kile. Yule jamaa simfahamu, ila alifanya vile ili kustiri aibu yangu.
Ndugu yangu, pole sana. Tukio zima nimelishuhudia mwanzo mpaka mwisho. Na samahani sana nimekutoa pale bila ridhaa yako. Nimefanya hivyo kwa sababu nikuondoe usiendelee kudhalilika. Ila nachokushauri Mr. Omondi, tafuta pesa ujenge heshima. Itakusaidia katika mizunguko yako.
Huo ndio ukweli, yani hakuna kingine hapo. Simfahamu.
Abu, nakuamini. Okay. Nimekuletea simu yako.
Asante.
Afu naona muda umeenda, acha niwahi nyumbani. Naomba nisindikize.
Sawa. Mama jambo lakini.
Mzima.
Hapa anaitwa Nachi, ni mfanyakazi wa hapa. Pia kuna Juma Jicho pale.
Kwani anijui bwana? Wewe endelea na wengine. Wewe si unanijua madam.
Na pale kutana na Samundu. Bila kusahau kuna Mishi pale.
Alafu Mishi amechelewa. Wewe sema umechelewa leo ulikuwa wapi? Nikwambia usilale na wanaume Jumapili, Jumatatu kazini usikie. Umeona?
Juma acha pampalina nyingi. Haya jamani, ndugu zangu, leo nimekuja na dada yangu hapa. Lakini licha ya kuwa dada yangu, pia yeye ni bosi wa saluni zote za bahari. Anaitwa Winnie.
Karibu.
Karibu.
Karibu bosi.
Asante sana. Nimefurahi kuwaona.
Asante, tumefurahi siku kuona. Nitafunia uhakika.
Kabla tujaendelea na majukumu mengine, Juma, naomba Omondi akija mwambie nipigie.
Kwani usimwambie wewe? Mwambie manake mimi mwenyewe natoka. Nimewaheshimu tu kikao nimekaa. Tena una bahati nimecheleweshewa miogo.
Huyo bosi wako.
Wewe bosi, mimi nanyoa watoto wa shule huko vichwa kichwa jero.
Alafu wewe swala lako tutaliongea vizuri kwa sababu wewe una mambo mengi sana
Kwa sisi tuendelee.
wewe. Mnaweza mkaendelea.
Na wewe umeshasumbuliwa na kikoba huko michezo, kijumbe anakusumbua, unataka unapenda kazi. Ah, twende. Twende huko, twende kuendelea.
Wazoee bwana, ndo wafanyakazi wetu hapa. Pampalina nyingi. Sawa, sasa kabla tujaondoka naona gari yenyewe bado hajamaliza kuosha. Ngoja akimalizia hapa twende kwenye saluni nyingine.
Da, meneja.
Ah, Omondi.
Ndio.
Umechelewa sana rafiki yangu.
Ni kweli meneja.
Sawa, hebu njoo mara moja.
Habari dada.
Nzuri tu.
Meneja bwana tusameheane bwana. Hapo katikati vidimbwi maeneo ya kwetu rafiki yangu hata hakupitiki mvua.
Do.
Utaniwia radhi kidogo.
Sawa. Sisi bwana tulikuwa na kikao kidogo hapa.
Kikao tena?
Yeah. Ni kikao cha utambulisho tu.
Ah, okay.
Kutana na dada yangu anaitwa Winnie. Winnie, kutana na Omondi.
Nimefurahi kufahamu dada.
Karibu sana.
Asante.
Licha ya kuwa dada yangu, vile vile ni bosi wa Bahari Barber Shop zote hizi.
Ah? Kwa hiyo ulikuwa unapishana na gari la maokoto lile.
Live live.
Ah, nashukuru kufahamu bosi.
Nimefurahi pia.
Karibu sana.
Asante.
Naam, sasa sisi tulikuwa tunaelekea kwenye saluni nyingine. Ningependa nikupe maagizo. Wewe usimamie leo, na kuomba usimamie leo wakati sisi hatupo.
Okay, haina shida bosi. Hilo limeisha.
Basi majukumu mema.
Sikuangushi. Wewe leo beka kwa dada tu.
Ah, kabisa. Dada, twende.
Kazi njema.
Asante bosi.
Tutaonana siku nyingine.
Mnafanana wenyewe na mdogo wako.
Baby, hii t-shirt nzuri.
Baby, yani humo kila kitu aisee kizuri.
Wow!
Hiki kimtindo cha kwenda Ulaya kabisa.
Yaani, niambie baby.
Tina. Yaani na wish tungekuwa tunachagua mavazi ya harusi yetu sasa hizi.
Yaani mpenzi wangu wewe acha tu. Ni wewe natamani kweli hiyo siku ifike. Lakini baby nikwambie kitu. Kikubwa tu tuzidi kuomba ndoto na malengo yetu yaweze kutimia. Si ndio?
Ni kweli, lakini Tina, mimi naona kama malengo yanaenda kupotea kwa sababu ya pesa.
Mimi nikwambie kitu. Pesa si kila kitu, japo pesa ina nafasi yake. Alafu na mahusiano yangu mimi na wewe yana nguvu kuliko pesa. Kikubwa tu Mungu kama kapanga mimi na wewe tuwe pamoja. Kuna kitu nachoamini hakuna mwanadamu yoyote anaweza akatutenganisha.
Hapo ndo nakupendea. Yaani unanitia moyo.
Kweli. Thank you baby. Hello, mama.
Chimama, vipi?
Kiukweli hata sielewi baby ni swali nalisovuje.
Ulisolve? Swala gani?
Kiukweli ni story ndefu sana mpenzi. Ila tu kiufupi tuna deni benki linalotupa mawazo kwenye familia yetu. Na kesho tunapaswa tupeleke 500,000. Na hiyo pesa baby hatuna. Yaani hata sielewi tunafanyaje.
Mse. Tina, hilo swali lisikutie stress. Sawa. Mimi nitajaribu kuongea na yule meneja wangu pale ofisini. Anikopeshe hiyo 500,000. Hata isipotimia hata 300,000. Ili tuweze kusolve hilo swala. Sawa.
Baby nashukuru sana kwa kunijali.
Usijali wewe.
Sijui hata nikulipe nini baby.
Cha kunilipa hauna, ila upendo wako unatosha.
Naahidi kukupenda milele.
Nakupenda zaidi wewe. Poa, tulipe tuende au si? Poa. Ehe, tunadaiwa shilingi ngapi?
50,000.
50 eh? Haya. Haya, asante.
Aya dada, asante.
Tina, unamkumbuka yule?
Naanzaje kumsahau? Si ndio yule kaka wa baa?
Naomba nizungumze naye basi.
Okay, sawa. Nisaidie kuwahi.
Poa.
Mr. Omondi, nilikwambia nataka tuongee kidogo na mzigo wako hapa.
Ni mzigo gani?
Mr. Omondi, hizi ni pesa.